Habari, karibu katika chaneli yetu. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea namna ya kupata mtoto wa jinsia uipendayo. Nadhani kuna wengi wanasumbuka, unakuta familia ina wasichana inahitaji wavulana, lakini kuna nyingine ina wavulana na inahitaji wasichana. Sasa kuna namna, na tutambue kwamba mwanamke huwa anabeba chromosome ambayo tunaita ni X2 mwanamke, lakini mwanaume huwa anabeba X na Y. Kwa hiyo sasa mtoto wa kiume anatokeaje au mtoto wa kike anatokeaje? Mtoto wa kiume anatokea X ikiungana na Y, na maana mwanamke anatoa ile X, mwanaume akitoa Y, basi inakuwa mtoto wa kiume. Lakini mwanamke akitoa X na mwanaume akatoa X, basi mtoto anakuwa wa kike. Nadhani ni mwendelezo wa vipindi juu ya masuala haya ya uzazi. Tumeshaelezea madhara ya njia za uzazi wa mpango za kisasa, tumeshaelezea, tumeona, lakini tumeshaona kwa nini mbegu au manii zinatoka ukeni mara tu baada ya tendo la ndoa. Tumeona. Kama hujaweza kuona, basi utafuatilia kwenye video zetu ambazo zimeweza kupata ili uweze kuelewa vizuri. Sasa inakuwaje sasa ukihitaji kupata mtoto wa kiume? Kuna sababu mtoto wa jinsia umpendayo, kuna sababu ambazo zinakufanya wewe uweze kupata mtoto unayemhitaji, na hizo sababu ndo makosa ambayo yanatupelekea sisi tusipate watoto tunaowahitaji. Sababu ziko tatu. Sababu ya kwanza ni kuelewa mzunguko wako vizuri. Sababu ya pili ni kuweza kuhesabu vizuri mzunguko wako. Wengi hawajui kuhesabu, unakuta mizunguko haieleweki. Sasa kama haieleweki, hapa kuna changamoto. Lakini sababu ya tatu ni tokuwa ni pH nzuri ya uke. pH nzuri ya uke ni 4, ni 4.5 mpaka 5, 4.5 mpaka 5. Hiyo ndo pH nzuri ya uke inatakiwa iwe. Sasa wengine hiyo ule uwiano huo hawana, ndio maana imekuwa changamoto. Ndio maana wengi unakuta anakuambia nimeshasoma sana haya, nimeshafuatilia sana, lakini inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto ujue ni sababu hizo mbili kama sio tatu. pH ya uke sio hairange kwenye 4.5 mpaka 5, lakini pia mzunguko yao haiko sawa. Mzunguko inabidi iwe sawa. Sasa inakuwaje? Sasa tutaje sifa za zile chromosomes, kwamba sifa za Y ambayo ni mtoto wa kiume, kwanza zinakuwa na spidi, ina spidi kali sana au spidi kubwa sana, lakini pili zinaishi kwa muda mfupi, yani zinatumia muda mfupi kuweza kuishi. Sasa za mwanamke zina spidi ndogo, lakini zinaishi kwa muda mrefu. Sasa iko hivi, kama unataka kupata mtoto wa kiume inabidi ufanye tendo la ndoa siku ambapo yai limeanguliwa. Nadhani nimeelezea sawa. Yai siku lilivyoanguliwa ni ile siku exactly baada ya kufanya tendo la ndoa. Ina maana ukishahesabu, kwa mfano una mzunguko wako wa siku 28, uchukua 28 ukatoa 14, nimeelezea kwenye video ambazo zimepita. Uta 28 toa 14, utabaki siku ya 14. Sio tarehe 14, ni siku ya 14. Ile siku ya 14 ukisex au ukishiriki tendo la ndoa na mwenzako, utaweza kupata mtoto wa kiume, kwa sababu ndo siku ambayo yai limeanguliwa. Kumbuka mbegu za mtoto wa kiume zinaishi muda mfupi na zina spidi. Hizo ni kwa upande wa kupata mtoto wa kiume. Mtoto wa kike inabidi usex au ufanye tendo la ndoa siku 3 kabla ya yai kuanguliwa. Nadhani mmenielewa. Kwa mfano tuchukue mtu mwenye mzunguko wa siku 28, utatoa 14. Sawa? Ukishatoa 14 itabaki siku ya 14. Kumbuka nimekwambia ufanye tendo la ndoa siku 3 kabla ya yai kuanguliwa. Kwa hiyo utajua kuja kwenye siku ya 14, utafanya kwenye siku ya 10, 11, 12. Utaweza kupata mtoto wa nini? Wa kike. Kwa hiyo kama una swali juu ya kupata namna ya kupata mtoto umpendaye, basi usahau kusubscribe, lakini pia utuulize, njoo tuweze kujadiliana, tuweze kuona tunafanyaje. Ila zingatia mzunguko wako uwe sawa, lakini uwe na pH nzuri ya ukeni ambayo tunaita ni 4.5 mpaka 5. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usahau kutufollow, lakini pia usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.